Dear Nurse, kwako natuma waraka pasi na tarishi kwenye matilaba ya kukusabahi, kuhadhiri ulimwengu juu ya fungamano letu jipya lenye kuzienzi zile mbiu za penzi letu lililopotea tangu na tangu kwa sababu ya kile kifungo cha maisha kiitwacho elimu. Nipende kuiombea msamaha miaka iliyotutenganisha, nyakati zilizoachanisha nyoyo mbili imara kwenye mzizi wa hisia uliofanya mlipuko wenye kuleta hiba baina yetu, hisia zilizozikwa kwenye tanure la kumbukumbu la kupotezana. Licha ya umbali kusimika kuta ndefu baina yetu, utandawazi umefungua anga na kuhusisha zile fikra mioyoni mwetu, na sasa tunaonana japo si kidhahiri. Hatujumuiki kimwili, bali tunacheka kwa tahariri, tunatumasana kwa ruya bila kugusana kiasili. Na kesha na ile picha yako ulionitumia nilipokusaili. Nimependa ule mpangilio nyofu wa meno iliyoachana katikati kutengeneza mwanya wenye kuleta ladha wakati ya ndimi zikusanapo. Chini ya kiuno chako nimeona umbo lako lenye nyama zilizoleta taharuki kila ulipofanya matembezi. Umekuwa banati mwenye kusifika na nyingi siha, mwenye sifa sufufu zenye kumvutia kila rijali azisikiaye. Umepewa majina ya kila mnyamapori mwenye mwendo mzuri, na sauti yako imefanya jinalo lihusishwe kwenye msururu wa ndege wote wenye sauti za kuvutia. Ghulamu, nipo tahaban, fikiri ni kuwazapo. Natafuta ufa uliopo nipenye nirudi tena kwenye tawala za moyo wako. Nami nimebadilika sana, sio tena yule mwenye tahayuri ni kuonapo, bali ni fahari ya wanijuao mwenye ujuzi wa jando. Nasikia kwa sasa wewe ni gwiji mwenye stadi ya uuguzi huko hospitalini. Hongera, hongera kwa kazi uliopo. Mwenzako bado nimeganda kwenye kile kile kifundo kilichotutenganisha. Mnyororo wa elimu bado upo shingoni mwangu. Naheshimu ujuzi wenu wewe na undani wako. Kama usitaki kuwa kipanga wa kuivuruga pepo mlojitengenezea. Nabariki hatua zenu na usikose kuniletea zawadi ya mwaliko wa harusi yenu. Na kukumbusha tu lile daftari tulilokuwa tunaandikiana jumbe za mahaba nimelihifadhi kijijini kwa bibi. Pia ile shilingi 20 niliyokupa pale nyuma ya darasa ambayo mama alinipa kwa ajili ya kufungua kinywa bado naikumbuka. Mimi ni wako msiri wa zamani mwenye vungu za huba. Mwandishi ni Mujibu Makidrime, msomaji wako ni mimi Active Man.